Sasa tumebadilisha muonekano kutoka Iponeka mpaka Qatar. Niko na babu yenu huku Christmas. Wale mnaotaka kwenda huko kaskazini tunawaonya hili. Munaendaga na mikate, mnaenda na Blue Band na jam na tufitu tudogo tudogo. Mkifika kule nyie mnapewa mambuzi, mnaanza kurudi na mikungu ya ndizi. Hiyo ni quite irreverent professional mnayoifanya. Acheni uchoyo sasa, muanze kubadilika. Mupeleke na nyinyi hata magari wenzenu waendeshe na kila kitu. Sio mnaenda huko nyi wenyewe tu mnawapelekea vimikate. Hey, Christmas hii msiwapelekee jamu, muwapelekee hata tiketi za kwenda Qatar. Sasa Airways. Tuko Qatar, mnaobeti mmekiona cha moto, si ndio?
Krismasi sasa na mimi babu yenu nimebadilika muonekano. Nilikuwa Dubai kwa mwezi mmoja, sasa niko kwenye check out hapa, nipande airport niende zangu huko Qatar Airways. Wale mliokuwa mnadhani kwamba mechi za Afrika na mkabeti mkaweka hata hela ya kula Krismasi, sasa hela yenu imeliwa. Poleni sana. Huu wakati wa Krismasi ulitakiwa uweke hela yako ya kubetia. Wengine wameweka 200,000, 100,000. Sasa hata huko kaskazini hawawezi kwenda, maana kule ukienda unaulizwa, tulikupa hela hizi umefanyia nini? Wewe umebetia, biashara imeongezeka haijaongezeka? Poleni sana ambao mnajiandaa kwenda kule kusini ambako mnaendaga kufanyiwa gani? 1, 2, 3 ya kada tu. Kuhesabiwa na kuuliza mambo mlioyafanya na kunywa kisusio. Mumebetia hela
Asante sana babu, na mimi niko kwenye pleni sasa kuelekea kidogo Qatar, maana nilitoka nikaenda Dubai, nimepanda ndege ya kwanza. Wale mmebeti huko nyinyi wenzenu, sisi tunaangalia live moja kwa moja. Kwa hiyo hela ya kuendea kule tuliko kwetu kule kwa kuhesabiwa, hapana. Kutoka Iponeka mpaka huku kuja mzee wa mchele sio kama ni ndoto. Hebu Krismasi hii ungepanga tu hata kuja huku, sio mpaka uende ukahesabiwe huko. Tusije tukaanza kuitana blaza, simu inaita upokei, hela ya kikoba na nini sijui ni nini. Krismasi hii wenzenu tunakula huko Qatar Airways kwa mzee wa Ndoige Ndoige ambaye alikuja tumia mapesa ya kuzoea, ila tutaonana Januari ya kula sukuma wiki.
kwenye queue hapa na namalizia check out nipande niende Qatar. Sasa hongera zenu zenye hasara nyinyi ambao mnawapeleka watoto wakacheze disco kipindi hiki cha Christmas, baada ya kuwaweka nyumbani kama wenzenu tulivyokuwa tunanunuliwa maputo, tunazunguka kuomba hela ya Christmas na manguo ya Christmas. Tulikuwa tuna maadili, lakini sasa hivi kitoto kinasema kinaenda disco toto, waende huko wakachezage singeli. Haya, tunawaambia kipindi hiki cha Christmas ni cha kwenda kwa usalama. Msitumie pesa ovyo ovyo. Wanenu wajifunze mambo matakatifu na waende kanisani kwenye mkesha. Wengine nyinyi mnaenda madisco, mnakunywa mapombe huko usiku, alafu mnasema mmeuaga mwaka na mmemwakilisha aliyekufa kweli kwa starehe. Wengine wanafanya mambo mengine. Nenda kwa usalama.
Hello, sasa ndio tumefika kwenye uwanja wenyewe, tuko Likataa. Hela tuliipangilia toka Januari, kwa hiyo hatukurupuki kugusa bajeti. Wewe utakayetaka kukurupuka kugusa mabajeti yako uanze kusumbua watu, shauri yako. Utakaye kurupuka ili waonyeshe watu Christmas hii kwamba una uwezo, ili Januari ule sukuma wiki na dagaa, ingawa sio mbaya, unaongeza madini, sawa tu, lakini tulishaweka kama ukupangilia mwaka vizuri, usije tukaanza kusikia simu kwa mwalimu mkuu, subiri mwezi wa pili, mwezi wa pili nini? Tamaa tu zinakupelekesha. Tupo Kataa mwanawani, tutakuwa tukikurejeshea lio na msubiri babu ashuke kutoka uwanjani, sisi tuliojipanga tukale maisha yetu sasa. Mwarabu mweupe sasa kutoka Iponeka, lingosha lenyewe kabisa, mauchele ndani ya Kataa.
Nyalo, karibu sana, waambie tuko wapi sasa.
Tuli mu Dubai sasa tu, we are cruising the car. Tunatumia pesa tuliyoiweka toka Januari, sio ile pesa kama wanaosema
Sema if the money you are having does not solve your problem, eat that money. Wakati ndio hela hiyo hiyo ya msingi. Alafu wanamaliziaje?
eat that money. Sisi tuna eat money ambayo hela ambayo tumeitafuta tukaiweka ili tusisumbue watu Januari. Wewe unasema hela uliokuwa nayo hata kujenga tofali haiwezi, ya nini usijenge? Unaambiwa na mwenzako eti pesa hii inaweza ikajenga tofali, wenzako hujui wanafanyaje. Sasa na hii Disemba Krismasi ukaige watu alafu uone cha mtema kuni. Utaanza kuita watu viongozi, mara jamaa yangu, damu yangu, unapenda kutumia matumizi makubwa, uwezo hauna. Kula kipato chako, pata shilingi 50 tu, nenda kanunue puto, puliza ufurahi, kula kama kawaida. Wengine mnataka mle vizuri siku za Krismasi, ndio maisha yenu mazuri. Kula wakati wowote, utakufa watu waende benki kuulizia pesa kutoka Kitwiru, lakini tuko Qatar Airways.
Ambe ambe wakola wakola waitu weshemeza weshemelile. Sasa tuwaache kwanza, msije mkatuteka na mkatuloga, maana watu ambao hawanaga vitu wakishachezea, wakiona vitu moyo unawauma, hawakufanya mipango, wataanza kutusema vibaya. Oh, amepata sasa, analinga, sijui amefanyaje, lakini kumbe tulipangilia vizuri ili safari, na huku hakuna mawivu. Bai tunakula vitu tunajisosobola. Sio kwamba ile hela unayosema does not solve problem to yours, ila sisi inatusaidia. Endelea tu kula, mwisho wa siku uje uangukie pua na kata yao. Ndio mna beti beti matimu yote miaka hii yamewaacha, mmebeti mpaka sasa tunacheka sasa. Timu ikija Afrika imechana mkeka. Bye from Qatar.